Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kumwagiza Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuwatuma maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa wanafanya mkutano wao wa kukata na shoka siku ya leo, kuja kuhakikisha kwamba hamna vurugu yoyote ambayo itakuwa inatokea katika kaunti hiyo ya Kiambu. Gachagua ameweza kusema kwamba hii ni ngome yake na hata sita kuweza kuona vurugu ikiwa inatokea katika kaunti yake ama ukipenda ngome yake, na hivyo basi akaweza kumwagiza waziri wa usalama wa ndani kuweza kufanya haraka upesi na kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuweza kuleta amani iwapo pataweza kutokea na vurugu. Hivi karibuni tuliweza kumsikia waziri huyo wa ulinzi ambaye ni Kithure Kindiki akisema kwamba hataweza kutulia kuweza kuona usalama ukiendelea kuharibika hapa nchini kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa wanaandaa mkutano wao mahala popote watakuwa wanaenda. Hata hivyo, Bwana Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba maandamano ambayo yanaandaliwa hapa nchini na muungano wa Azimio ya People's Baraza ni kinyume na sheria, hivyo basi lazima aweze kuchukua action. Odinga amekuwa akishikilia kwamba aliweza kuibuka mshindi na hataweza kuacha maandamano yake hadi kipindi ambapo ataweza kupata haki yake ambayo iliweza kupotea. Odinga anatazamiwa kuanzia ziara zake upande wa Kiambaa ili kuweza kuzungumza na wafuasi wa maeneo hayo wakiwa wanaandamana naye Bi Martha Karua pamoja na aliyekuwa rais mstaafu hapa nchini ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta.